Habari za muda huu msikilizaji, karibu tena kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii itwayo Siku za Uhai Wangu, ambayo imetungwa na kuandikwa nami Danifordyben, ambaye unaweza kunipata kupitia nambari za simu za 0711 44 44 10. Sehemu ya 11 ya simulizi hii tuliishia Fatuma ameandika ujumbe katika karatasi na kisha kuandika ujumbe mwingine katika simu yake ambao ulikwenda kwa mama yake, huku kwa upande ule wa Hansi anapewa taarifa kuwa yuko huru pale hospitalini, ila atatakiwa kuripoti polisi baada ya kupona vidonda vyake. Je, ni nini kiliendelea? Basi tuwamo sawia sasa katika sehemu hii ya 12 na mwisho. Baada ya kumaliza kuandika ujumbe ule, Fatuma aliisogelea kichupa kidogo kilichokuwa na dawa ndani yake. Ilikuwa ni chupa ya dawa ambayo ilikuwa na dawa ya kuua wadudu katika mazao. Alitazama kwa muda kisha akaongeza vidonge alivyokuwa navyo ndani mule ambavyo alivibugia na kushushia sumu ile, kisha akaenda kulala kitandani. Fatuma alitulia pale kitandani kwa muda, kisha akaanza kufurukuta kwa maumivu makali ambayo alikuwa akiyapata katika tumbo, maumivu ambayo alikuwa akiyagugumia chini chini pasi kupiga hata kelele. Dakika 45 zilitosha kabisa kwa Fatuma kuchukua utulivu. Wakati huo rafikiye Maria ndipo alikuwa akifika mlangoni na kubisha hodi kwa muda bila hata kupata majibu, mpaka pale alipoamua kuomba msaada kwa boda yule ambaye alikuwa amemleta ili waweze kusaidiana naye kuvunja mlango, baada ya kugundua kuwa mhusika alikuwa ameufunga mlango kwa ndani, lakini hakuwa akijibu. Msikilizaji, ni nini kingefuata zaidi ya umati wa watu kuja kushuhudia mwili mfu ambao ulikuwa juu ya kitanda kilichokuwa kimeloa kwa povu zito na lenye harufu mbaya? Hakika kilikuwa ni kilio chenye kuumiza, hasa pale waliposoma ujumbe ule uliokuwa umeachwa na Fatuma kabla ya kuchukua maamuzi magumu. Katika siku za uhai wangu, naacha ujumbe huu kwa kila aliye hai. Kuna mengi nimefanya mema, ila hili limeniumiza. Nimeamua kujiondoa uhai kama hukumu ya nilichokifanya. Naomba mtambue kuwa kijana yule hana hatia, ila mapenzi tu ndiyo yalipelekea nitake kupoteza uhai wa mtu asiye na hatia. Naomba ikawe hivyo, aachiwe na aendelee na maisha yake ya kupambania kesho yake. Mimi natangulia kwenda kuwaandalia makazi. Ulisomeka ujumbe huo ambao Fatuma aliuacha katika karatasi, na kule kwa mama yake ulisomeka ujumbe mfupi mwingine. Mama, ulinifunza kuwa mwema, ila nimeivunja kauli yako, basi acha nijipe adhabu kabla walimwengu hawajaniadhibu. Hakika ilikuwa ni huzuni, ila hakuna awezaye kurudisha muda nyuma ama kumrudishia uhai mtu. Na hapo parapanda ikalia kwa Fatuma, taratibu zikafuata, kisha Fatuma akazikwa. Habari hizi kwa Hansi zilikuwa mbaya, ila haikuwa na namna zaidi ya kuzidi kumwombea apunguziwe adhabu ya kaburi, akapata ufufuo mapema mtu aliyekuwa akimpenda sana. Matibabu yalikwenda sawa kwa Hansi. Hansi akaruhusiwa hospitali, akaelekea kituo cha polisi kufuta jarada la kesi yake na kurudi nyumbani akiwa chini ya uangalizi wa kitabibu na nesi yule aliyekuwa akiitwa Sofia. Mawasiliano yao yalikwenda sawa na mwisho ukaribu wao ukaenda mbali zaidi, hatimaye wakawa wapenzi na Sofia alimfungulia biashara Hansi. Maisha yakasonga, nao wakafuata itifaki, ndoa ikafungwa wakiwa tayari wana watoto wawili. Naam, Hapa tumefikia mwisho wa simulizi yetu iitwayo Siku za Uhai Wangu. Jifunze, kuna mengi ya kufikiri kabla ya kufanya maamuzi ukiwa na hasira. Hata wahenga walisema hasira hasara, hivyo chunga sana hasira yako isije kukugharimu kesho. Kwa sasa, asante kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Tukutane kwenye nyingine mpya. Kumbuka, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, natumia Danifordy Ben, na mitandao mingine ya kijamii vivyo hivyo kwa jina la Danifordy Ben. Asante kwa kuwa nami na Mwenyezi Mungu akubariki.